Baada ya Kenya kuibiwa kwenye game yao wakiwa wanacheza na Madagascar, waliweza kufile petition ili game iweze kurudiwa, lakini as we speak right now, habari ambazo zinatupata ni game ikiisha imeisha. Hakuna siku ambayo game itawahi rudiwa after imeshachezwa, kwa sababu referee akikosea inafaa isolviwe saa hiyo before game iendelee, na ikishaenda ni hivyo na hivyo. So watu wengi wamekuwa wakitrendisha hii story kwamba game ya Kenya inaenda kurudiwa, game ya Kenya inaenda kurudiwa tarehe 29, of which is not true. Okay, according to FIFA na sheria zake ni referee akikosea na anyang'anye watu ushindi, anachukuliwa hatua kama referee baadaye, lakini sio game kuweza kurudiwa, haijaifanyika. Tumeona mipira ambazo zimechezwa, watu wakaweza kufunga goal mpaka na mikono, watu wakaweza kufunga goal wakiwa offside ya real, lakini hawakuwahi rudia hiyo mpira, bali ni referee aliweza kuchukuliwa hatua. So sasa hivi watu wengi walikuwa na expect ati kwa sababu ya ile goal ambayo tulinyimwa ambayo ilikuwa wazi na ilikuwa kupitia goal ambayo iliingia vizuri na wakasema kwamba ni offside, of which offside haikuwa pale completely. Watu walitaka game iweze kurudiwa na social media ilianza kuwa na inaitwa aje na maandamano ya social media kuhusu hiyo game. So as we speak now, kuna kesi bado inaendelea na anytime inaweza ripoti inaweza ikatoka, lakini watu wasitarajie game hiyo kuweza kurudiwa kamwe kabisa, kwa sababu sheria ya mpira hairuhusu game kurudiwa mara ya pili after imeweza kuisha. So what do you think about that? Na huyo referee atachukuliwa hatua ipi? Na ingekuwa ni wewe, una suggest hiyo game irudiwe ama sheria ibadilishwe ama nini ifanyike? Because ile ni wizi ya hadharani ambaye tuliibiwa watu wakiona mchana peupe. Ni goal ambayo iliingia wazi na sisi akafavor wale Madagascar na penalty na wakaweza kubandua timu ya Harambee Stars. So maoni yako ni yapi? Tuachie kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa, toka Hema Moja TZ. Bless.